Konshaz hapa, balozi wako wa furaha. Nikiwa kama balozi wa furaha nakwambia hakuna sababu inayofanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu inayofanya ukose furaha, basi kuna elimu unaihitaji juu ya hiyo sababu.
Kwa jina naitwa Ali. Niko Arusha hapa, najishughulisha na mambo ya fundi. Mimi huku nimekuja kwa ajili ya kazi. Mimi natoka Kilimanjaro. Jambo ambalo time nyingine linafanya mtoto akose raha. Time nyingine msongo wa mawazo, time nyingine kuna mtu amekukwaza. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikitokea unaweza ukose raha. Tuseme hiyo inatofautiana kwa sababu kuna mtu ambaye mtu anaweza mkwaze awe na mawazo muda mfupi tu. Baadaye kukutana imeisha. Na kuna mwingine ambaye anaweka kitu rohoni ambacho kinaweza kumuumiza leo, kesho akimuona, huyu mtu kwa nini nimekutana naye tena amenifanyia hivi? Yaani kila akikutana naye anakumbuka. Na kuna mwingine unaweza mkwaze leo, yameisha hapo hapo. Mkutana kesho mnaendelea na mambo yenu mengine. Kuna mtu anaweza ukwaze akwambie kitu ambacho kinakuumiza sana kiasi kwamba usipokifuatilia hata kesho kitazidi kukuumiza. Yaani nikipata msongo wa mawazo mimi sana sana ninachokifanya nakuwa busy na mambo yangu. Ndio msongo wa mawazo unaisha, kwa sababu nilikuwa busy kwenye shughuli zangu. Hata kama kuna msongo wa mawazo unakuta nimefikiria kazi, ile jambo nimelisahau. Kama sina kazi sasa hapo itabidi tu nikae hata nisikilize redio. Nikisikiliza redio labda niweke hata kwa naipenda au muziki naupenda, basi msongo wa mawazo unapotea. Changamoto ya hizi kazi, changamoto zinatokea kwa sababu time nyingine unaweza uambie watu mje mfanye kazi, alafu baadaye pesa isitoke. Isipotoka tena baadaye ndio unakuta kunakuwa na changamoto za watu ambao wanataka pesa kwa wakati na wakati huo hujapata pesa kwa wakati. Hiyo sasa inabidi kwa wakati huo uangalie ule mstaarabu kidogo, ukae naye uongee aweze kuwatuliza wenzake, ili usije ukabishana nao, ukabishana na watu wengi. Kuna mmoja tu namtafuta, namwambia aleweshe wenzake, unakuta anaelewesha mambo yanaisha. Kwa hiyo unakuta umemaliza mambo kama kwa design hiyo. Mambo ambayo anaweza kukosesha furaha, tuseme si unajua mambo ya stand, unaweza ufike upande hata haisi, ushangae umepanda haisi tu umemkanyaga mtu bahati mbaya, au haisi imejaa umepanda umeshuka. Yaani mimi kitu ambacho napenda kukifanya wakati mtu hata akinitukana hapo hapo, ili furaha nisije nikazidi kupoteza furaha yangu, mimi simjibu. Namwacha anatukana, yani ataniona kama mimi ni mjinga, lakini kuna mambo fulani nimeepusha kukosa mira, kwa sababu tukitukanana na nyingine kuna vitu tutaongea ambavyo vingine nitaviweka rohoni. Labda ataongea kitu kitaniuzi, ataniambia niko hivi, kitaniuzi yeye kuliko aniambie hivyo. Unakuta mimi
Unachukua tahadhari.
Nachukua tahadhari. Kama ni haisi nashuka, natukana nami napanda nyingine, naendelea na mambo yangu.
Konshaz hapa, balozi wako wa furaha. Nikiwa kama balozi wa furaha nakwambia hakuna sababu inayofanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu inayofanya ukose furaha, basi kuna elimu unaihitaji juu ya hiyo sababu. Haijalishi ni changamoto ya aina gani inayokukosesha furaha, lakini utakapopata elimu yake ni rahisi sana kuanza mchakato wa kuikabili huo ukosefu wa hiyo furaha. Baada ya kuzungumza na ndugu yetu Ali, fundi ujenzi kutoka Arusha, ambaye baada ya kufanya mazungumzo naye, ambaye ameweza kusema kwamba kuna mambo kadhaa ambayo mara kwa mara yanamkosesha furaha, ikiwa mojawapo ni msongo wa mawazo. Anadai kwamba msongo wa mawazo mara kwa mara huwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyomkosesha furaha, ikiwa katika harakati za hapa na pale za kutafuta riziki. Nadhani hiyo pia inaweza ikawa kwa kila mmoja wetu kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo ni rahisi sana kumfanya mtu akose furaha. Sasa tukienda katika yale mambo makuu ambayo tulizungumza kwa mara ya kwanza, ndo yanamkosesha mtu, ndo huwa anachezea hapo ndani, ambapo tunasema jambo la kwanza ni kufahamu tatizo, jambo la pili kukabili hisia hasi, jambo la tatu ni kutokuwa na kinyongo, jambo la nne ni kutokutuliza maumivu, jambo la tano ni kuwa katika hali ya tafakari au meditation. Kwa hiyo ndugu yetu Ali ametuambia kwamba jambo kubwa kabisa ni msongo wa mawazo, na ni sahihi. Tafsiri ya msongo wa mawazo ni kuwa na uchache wa njia za utatuzi. Hiyo tayari ni msongo wa mawazo. Hata wataalamu wa afya wanatuambia sababu ya kwanza, msongo wa mawazo ni moja ya sababu kuu ya changamoto ya afya ya akili. Kwa hivyo ndugu yetu Ali alikuwa sahihi kusema kwamba msongo wa mawazo ni moja ya sababu zinazomkosesha furaha. Jambo lingine ambalo ndugu yetu Ali amelisema kwamba kuwa linamkosesha furaha ni kwamba pale anapoambiwa kitu na mtu Alafu anakuwa hajakielewa, hajapata utatuzi juu ya hicho kitu. Anasema mara kwa mara huwa anakosa furaha na wakati mwingine huwa anahitaji kupata ufafanuzi juu ya kile kitu alichoambiwa. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Ali kile kihunzi cha kwanza katika yale mambo makuu kwamba yanacheza katika mtu kukosa furaha amekiruka. Na tunaposema katika mambo yale makuu yanayofanya mtu aanguke kwenye ukosefu wa furaha, njia zile tano, tayari si watu wote watakaokuwa wanakuwa hawazifahamu hatua zote. Kila mtu anakuwa ana sababu yake. Ngoja tuangalie kwa upande wa Ali, yeye sababu ipi ambayo kwa upande wake ndio ameweza kuangukia. Watu wengine wanapomkwaza huwa anahitaji kupata ufafanuzi juu ya kile kitu kilichomkwaza ili awe na amani. Na ni kweli kabisa, hapo unakuwa tayari umeshafahamu tatizo, kwa sababu unapokuwa huko katika hali ya kukosa furaha au kutokuwa na amani ya moyo juu ya jambo fulani, jitahidi kupata ufafanuzi. Wanasaikolojia wanatuambia kwamba ikiwezekana mfate mtu aliyekukwaza au chanzo halisi ambacho kinachokukosesha furaha ukapate ufafanuzi wake. Kwa hiyo ndugu yetu Ali kihunzi hicho tayari kashakiruka. Jambo lingine kwa ndugu yetu Ali ametuambia kwamba katika mambo yanayomkosesha furaha pia ni namna kwenye changamoto yake ya kazi zake za ujenzi, pale ambapo yuko na watu wake wa kazi anafanya kazi, alafu tajiri anapokuwa amemcheleweshea fedha yake, anasema mara nyingi huwa anakosa furaha na kuwa katika majaribu, kwa sababu wale watu wanakuwa wanatarajia kupata fedha kutoka kwake, na tajiri anaweza akamwambia labda amepata dharura kwa muda huo, hawezi kumpa fedha hiyo. Kwa hiyo anadai kwamba huwa anatafuta njia ya busara ya kuweza kuwatuliza wale watu, kwa sababu kuwapata wale watu kunakuwa kuna connection ya kuwapata. Kwa hiyo anaweza kuangalia vyanzo vya namna alivyowapata watu wale, hata kama wana jazba, kuweza kutafuta namna ya kutafuta suluhu na kuwaelewesha juu ya jambo hilo. Kwa hivyo tukiangalia ndugu yetu Ali ni wazi anaonyesha kwamba hatua nyingi sana ameweza kuziruka, lakini katika kihunzi ambacho hajaweza kukiruka na ambacho nadhani leo hii kinaweza kikawa somo kwako pia na kwa Ali ambaye kupitia kisa chake kifupi tunaweza tukapata elimu kidogo kupitia mambo yale ya msingi ambayo tumeweza kuyazungumza, mambo matano. Kwa hivyo Ali anasema anapopata msongo wa mawazo mara nyingi huwa anatafuta vitu vya kufanya. Pale ambapo anapokosa vitu vya kufanya huwa anatafuta kitu, kwa mfano kusikiliza redio. Hiyo ni kwa upande wa Ali. Sasa kwa mtu mwingine pengine anaweza akatafuta kilevi, mtu mwingine anaweza akasema ngoja nifanye mazoezi. Sasa hiyo tayari unakuwa tayari umeangukia katika zile hatua tano, unakuwa umeangukia katika kile kipengele cha kujituliza. Na katika mchakato huu wa kukabili msongo wa mawazo ili kuwa na furaha, ni muhimu sana kutafuta elimu juu ya kisababishi chako cha awali. Ndugu yetu Ali huwa anachukua hatua hiyo, hata wewe pia pengine huwa unachukua hatua yako yoyote, lakini muhimu ni kwamba kuwa na uzingatiaji kwenye wa kupata suluhu juu ya kile kisababishi. Kama unaamua kusikiliza redio au unaamua kusoma kitabu au unaamua kufanya jambo lolote, lifanye kama unavyohitajika kulifanya, lakini usilifanye kwa lengo la kujisahaulisha maumivu. Maumivu ukiyasahaulisha ni rahisi sana, vile vyanzo vya upotezeaji vinapokosekana ni rahisi tena kujirudia. Kwa hivyo kupitia kisa kidogo cha ndugu yetu Ali au hadithi fupi tuliyoifanya na ndugu yetu Ali fundi ujenzi kutoka Arusha, ni wazi kwamba Ali ameweza kuangukia katika kipengele hichi cha kujituliza. Kama nilivyosema, hakuna sababu inayomfanya mtu akose furaha. Ikiwa ipo sababu, weka katika kisanduku cha maoni sababu hiyo, na uhakika lazima utaangukia kwenye mambo yale matano. Ndugu yetu Ali ameangukia zaidi katika kipengele cha kujituliza. Kwa hivyo mimi namsisitiza Ali na mtu yoyote ambaye anayetufuatilia kwamba ni muhimu sana kutafuta suluhu, na kuna tofauti kati ya kutafakari na kuwa na kuwaza. Tunapinga kuwaza kwa sababu ni rahisi sana kugota mahali, lakini unapokuwa katika hali ya kutafakari ina maana kwamba uko katika hali ya mchakato. Ndugu yetu Ali ameweza kuangukia kwenye mojawapo ya hatua hiyo. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa furaha nakwambia kwamba hakuna sababu inayofanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu, basi tafuta elimu juu ya hiyo sababu.